Shindo umenifuatafuata. Nini nimekosea katika maisha yangu? Nini? Unashinda umenifuatafuata, umenitoa huko mbali kote. Nini bana wewe?
Ah, tuliza jazba.
Mtulize jazba. Umenitoa huko kote nakimbia hadi nimechoka. Sijui unanitafutia nini kwa maisha yangu.
Ah. Nataka kujua tu leo umefanya pepa gani, mtihani gani?
Surely, surely. Uko serious? Yaani ndio kitu umenitoa huko juu kwa wote nakimbia na hema. Ati unataka kuniuliza tumefanya pepa gani?
Sio siku uliniachanisha tu hapo.
Kichwa chako iko sawa? Ati nilikuachanisha hapo.
Si ulinikataa?
Alafu na bado unanifuata.
Hata sijui kwa nini nakufuata. Lakini nilikuwa nataka kujua tu umefanya nini leo kwa mtihani.
Unataka kujua cha nimefanya leo kwa mtihani? Nimefanya Chem paper 1, nimefanya Bio paper 1 na Insha. Umetosheka?
Na mbona wanawapea mitihani kidogo kidogo hivyo?
Kwani unadhani high school ni kama primary? Unadhani hivyo?
Mbona wanawapea mitihani kidogo hivyo? Paper 1, paper karatasi moja, page moja.
Ushaijiuliza mbona wanafanyanga one month? Ama unasema tu paper moja? Unajua kwa nini wanafanya one month?
Oh, wako na uvivu sana.
Unafikiri high school ni kama shule yenu yenye mnafanya mtihani siku 3? In fact, siku 2 na nusu.
Siku 2 na nusu ni siku 3 wewe.
Siku 2 na nusu ati siku 3.
Sisi party alifanya siku 3.
Siku 3. Alimaliza saa ngapi exam ya 3?
Saa 6.
Saa 6. Saa 6 ni
Nusu.
nusu. Alafu sio ni siku 2 na nusu.
Lakini wewe hujui wewe. Sipati alikuwa na bag kubwa. Acha hii bag yako hii.
Alikuwa na bag kubwa na ilikuwa imebeba nini ndani?
Huyu kijana alikuwa anasoma.
So unalinganisha mtu wa
Wewe unafanya karatasi moja hata ndamwambia.
enda umwambie kwa sababu yeye rafiki yako ni mpuuzi tu kama wewe. Ona kwanza ubadilishangi nguo. Hiyo nguo si ndio ulikuwa na ile siku. Ha? Kwanza kuna wafanyikazi wetu kwa waliacha manguo. Sijui nikuletee ama.
Ulisikia sina nguo? Ulisikia sina nguo?
Huna nguo, huna nguo.
Ulisikia sina nguo wewe? Ulisikia sina nguo?
Ona, nguo inanuka. Alafu tu wewe ndio unataka ukuje kunichukua mimi. Kwanza nimefanya utafiti wa boma yenu.
Mimi nikuchukue.
Nyinyi mna hata mjiwezi. Kwanza naona tu ndugu zako wanatembea na slippers zimeisha huku chini. Wewe mwenyewe ona viatu zenye unavaa, ona, ona.
Usianze matusi wewe.
Hizi nguo zenye nilikuwa na ile siku.
Ati ndugu zangu wanavaa nini?
Kwanza babako amevaa shoti imeraruka hadi nashangaa sasa mzee kama huyu ndio anaweza ita baba mkwe. Ah. Mimi na wewe hata hatuwezani.
Yaani umefikia extent unatusi mpaka wazazi wangu.
Nyinyi kwenye mjiwezi, hauwezani na mimi, umesikia? Mimi ni bombe kwetu.
Pombe ndio nini?
Hatureni na wewe.
Mnakunywa pombe?
Pombe tena.
Pombe ndio nini? Si ni pombe?
Fanya huyu kijana akili yake ni ndogo. Wewe sijui nikuite chizi ama nikuite aje?
Naita nani kijana? Ni vile nimeenda kinyozi nimenoa ndevu.
Ah, umenyoa ndevu.
Naita mimi kijana.
Kwanza hebu inafaa uoge, harufu yako unaniharibu, unaniaffect.
Wewe pianga wewe.
Bianca.
Ni mimi tu utanikuta kwa hii mtaa.
Bianca haiwezi endana na wewe, haiwezi endana na wewe, umesikia? Huwezi fikia ligi yangu, ona. Na venye unakaa.
Otile alisema mapenzi hayana mwenyewe. Ama sijui ni asili.
Mimi na wewe
Unaweza penda kijana au nani aliimba hiyo? Rose Muhando. Unaweza
nikakwambia vizuri ukuje nikupeleke kwetu, hadi nikakufanyia favor, nikupatie kazi kwetu, unataka mfanyikazi wa kulima.
mimi uniandikwe na wewe.
Utaki hata angalau ungekuja kwetu ku unalima upate pesa ununue manguo.
Niandikwe na msichana, wewe nimekuona.
Nakwambia nikufanyie favor, nikuletee nguo za wafanyikazi wetu, utaki. Ona venye umeparara, ona venye unakaa.
Wewe mtu ambaye mama yako alikuwa ananipea ni mule.
Ona venye unakaa. Hey, ulinilea yes.
In fact anafaa nirudishie shukurani ndio maana kufatafata.
Ulinilea yes, lakini si alikulipa.
Nilikwanga nakupea uji. Nilikwanga nakupea uji ukiwa mtoto.
Alikulipa. Yes, ulinipea uji but mamangu alikulipa, umesikia?
Sasa
Sasa usitumie excuse ati kunilea niko mdogo unaniambia ah, ulinilea. Hakuna kitu ulinilea, ulilipwa.
kuna siku karibu nyoka ikuume kwa msituni, ulikuwa umelaswa mama yako kwa shamba.
Alafu
Nikakuokoa, nikachukua mawe kubwa, nikapiga hiyo nyoka. Nimekufanyia mambo mengi ukiwa mdogo, wewe hujai jua kwa nini mimi nakufuata.
Ona tu akili yako venye ni ndogo, ukachukua mawe kubwa, ukailinga hiyo nyoka, sio? Ukailinga hiyo nyoka ikakufa, which means juu ulinisaidia nikiwa mdogo, unataka kunikatia.
Rudisha shukurani. Rudisha mkono.
Ha, nirudishe shukrani kwa sababu ya ulinisaidia.
Rudisha mkono. Nilikuwa mzuri.
I think tafutana na huyo mama yangu umwambie akulipe kwa kukusaidia, but sio mimi, umesikia?
Mambo ya love atuweki wazazi ndani.
Oh my God.
Mambo ya mapenzi atuweki wazazi ndani.
Ndio nakwambia mimi na wewe tuendane hata kidogo. Wewe si ligi yangu.
Bianca.
Ona venye unakaa, unanuka.
Sikutaki mimi, umesikia?
Mimi niko na future.
Sina haja. Uko na future. Mtu bado uko class 2, uko na future.
Nilichelewa tu.
Ngoja wako wako play group.
Sikuwa na
Wako wako play group. Umesikia my friend?
ati play group.
Madam, watoto wenye utakuwa unakatia wako play group.
Yaani mimi naweza katia mtu wa play group.
Ako play group. Hata nikwambie mwingine bado ako anajiprepare. Umesikia?
Sijui kwa nini nimekufuata. Unanichemsha, kwa nini unanidharau kiasi vile?
Hey. Wewe ngoja watu wa play group. PP1, PP2.
Sorry oh, sorry oh.
Mimi na wewe tunapelekana na wewe wapi?
May God not allow them, make them kill you.
Wapi?
Tunapelekana hata kwa lodging.
Kwa lodging. Wewe uko na pesa ya kutoka lodging wewe? Uko hata huwezi ni afford. You cannot buy my watch. Huwezi. Huwezi hata ni afford hata kidogo na huwezi.
Wache naenda napiga tu ngeta mtu na kuletea.
Ona, ona upuzi unaongea. Uende upige ngeta. Mimi niko natembea, my friend.
Hiyo ni side hustle. Yaani inalipa.
Mimi na wewe hatuwezani. Kama unapiga hesabu ya kuibia mtu ndo nipatie. By the way, we hatuendani na wewe kabisa. Ngoja wako wako play group PP1, PP2. Hao ndo maybe utaanza kuwakatia, lakini mimi mtu wa class 2 unapelekana naye wapi? Kwanza hiyo class 2 yenyewe hakuna kitu una get hata kwa hii akili yako. Najua hata unaenda kurudia class 3. Ama nadanganya?
Bianca, si hivyo. Unajua mimi kwa historia yangu, sababu ya mimi kusoma ama kuchelewa kusoma ni si kuwa na mtu wa kunielekeza na kuniambia umuhimu wa masomo. Mimi nilikuwa tunafanya vibarua, napalilia miwa, napalilia mahindi, lakini vile nilikuja Nairobi kuishi na shangazi yangu, akaniambia, Wambilianga, do you know that masomo haina mwisho? Nikasema yes. Kwanza sikusema yes. Nikasema mimi ni mzee, niko na ndevu, sasa nitaenda aje shuleni? Akasema Wambilianga, haijalishi. Akanionyesha hata kwa gazeti ya Taifa Leo. Kuna mzee Shosho alikuwa anafanya mtihani huo mwaka, nikienda class 1 sasa. Na ndio maana mimi nikasema wacha niende shuleni. Kwenda shuleni wakaona kumbe mimi najua kushika mpira. Wakasema nikuwe nashikianga hiyo shule mpira. Mpaka sasa. Mimi hata kukufuata wewe ni vile naona umri yangu na yako inaendana. Isipokuwa tu masomo ndio inaniweka kando na wewe. Yaani wanasema sijui classes ama glasses. Mimi glasi yangu na yako hazifanani. Glasi yangu ni ya plastic, yako ni ya glass.
Sasa juu unaona tunatoshana kwa urefu, ukaona unitafute mimi, si ndio?
Si urefu, miaka.
Miaka, unajua mimi niko na miaka ngapi?
Yaani mimi ni kama size yako. Ama hii kwenye size yetu alimba hiyo.
Mambo yako ni ngumu waki. Hata kwanza kitu naweza yes, auntie yako amekwambia usome, si ndio? Sasa umejieka, umerudia class 2, umerudia class 2. Kama unajua uko talented kwa ball, si uende ucheze FC huko, ucheze Gor Mahia. At least hata unaweza kuwa unapata pesa.
Watanichukua.
Watakuchukua.
Shule.
Watakuchukua ukishindanga tu ukicheza hiyo shule yenu. Hiyo shule yenu tu, shule yenu ndio inafaidika. Wewe unafaidika na nini? Hakuna.
Nasikia Gor Mahia wameweka makamera huko juu. Siku wataniona tu. Sijui
Unaona tu vitu zenye unaongea hata hazi make sense, hazi make sense. By the way, mimi kitu naweza kwa advice ni ambayo sijui ni shosho yako, sijui ni shangazi yako ama mwenye unakaa naye akupeleka hata ukasomee kozi yoyote. By the way, mimi naona unawezana na kozi ya carpentry.
kosi ni
Hiyo carpentry unawezana nayo kabisa, itakusaidia by the way.
carpentry sasa hiyo ni gani?
Carpentry utakuwa unatengeneza vitanda, kiti, meza, alafu unauza.
Oh, Yaani hao fundi wa mbao kuna jina mzuri hivyo.
Wako na jina mzuri. I think wewe unawezana na hiyo kwa sababu nimekwambia kuja ukuwe mkulima wetu umekataa.
Na watu walipewa
So I think ukifanya carpentry iko sawa na wewe.
walipewa hiyo jina ni mzuri. Lakini sasa mimi nataka certificate ya class 8.
Badala unataka certificate. Sasa unataka certificate ya class 8, umeshinda umerudia class 2. Utasaidikaje?
Lakini hii mtihani nilikuwa namba 46.
46 out of
Sasa out of 80 nilijaribu sana. Sasa wakasema promoted.
But hatuangaliangi namba, ulikuwa na marks ngapi?
Max Nchikasa 249.
So which means next year unaenda class 3.
Hey.
Lakini umesukumwa tu.
Sijasukuma wameandika promoted.
Umesukumwa kwa sababu hiyo marks yako haijafika 200.
Walikuwa wanachukua mwisho ni 200.
Hiyo shule yenu
Shule tena.
maombi tu ndio inahitajika. Inafaa uanzie 250 and above.
Na wewe unajifanya hapo, ungekuwa unasoma boarding.
Si tu.
Kwa nini kila siku unatembea hata day scholar?
Hey.
Mbona unatembea na baki kila siku kwa barabara?
Wazazi wangu hawakutaka. Sisi ni wale watu hatupendi kujionyesha, umesikia? Tunaishi simple but sisi ni wadosi. Tuko kama nyinyi ni maskini lakini mnataka kuonekana matajiri, ona. Sisi hatupendi kujionyesha, umesikia?
Ningetaka kwenda boarding ningeenda, lakini ni venye tu wazazi wangu hawataki na pia mimi sikupenda hivyo. Niliona nitamiss watu wa kwetu nini nini, so sikutaka boarding. Si ati hatuna pesa, tuko na pesa.
Oh, kumbe kuna watu wanajifanyanga wana pesa.
Na kumbe ni wadosi. Kama hujaijua kuja.
Pia mimi naweza jifanya.
Sasa wewe utajifanya wewe mwenyewe unakaa tu maskini, mtu akikuangalia utajifanyaje? Maybe uanze kuuzia watu viti.
Naweza jifanya mtosi.
Uanze kuuzia watu viti, vitanda.
Naweza jifanya mtosi.
Unaweza jifanya mdosi ukitaka.
Aje.
Nikuletee maybe nguo za wafanyikazi wetu waliacha huko alafu huko unavaa.
Ni mzuri.
Ama ukuje utulimie alafu utapata pesa.
Kwanza wana jeans.
Ziko tena mzuri mzuri. Sasa kitu naweza kakwambia wewe wacha kuja utufanyie kazi ya kulima.
Niache shule.
Watakuwa nakupea 10,000.
Ah!
10,000. Ukipata 10,000 unaenda unanunua jeans unataka, Air Force unataka Air Force, unanunua Air Force. Unanunua hizi majacket kali kali zimekuja, unanunua hizi ma t-shirt Dior.
Air Force kwani iko na nini?
Air Force ukivaa kama wewe ni kijana, ukienda tu kutembea hivi kwa barabara, wasichana wanakumwagikia tu. Sasa chaguo ni lako, uendelee na shule ama ukuje tulimie shamba.
Inafaa niombe moja basi. Nijaribu tu testing.
Yaani ukisimama tu na Air Force kwa barabara, ako nayo.
Sipati ako na Air Force. Nitafaa nione.
Utavaa alafu utakuja kwetu ufanye hiyo kazi. We nimeona we kazi ya carpentry unawezana nayo kabisa, kama utawezana na ya shamba yetu carpentry.
Sasa sinafaa nisomee kwanza.
Si wewe wakisha kupe, si ndio nakwambia unaenda course. Kwani hujui meaning ya course?
Oh, nikipata 10,000 nijipeleke.
Ni kama yote ni kama umeenda tu shule ya kufundisha carpentry. Si sasa kama hii yenye unaenda
Yeye wanaweka penseli hapa.
uko fani wewe. Kuwa mjinga ni kitu mbaya kwa hii dunia. Sasa ati na imagine mimi mtu nimesoma kwanza next year nitakuwa naenda campus Nairobi University. Alafu natembea na mtu kama huyu.
Sasa wewe utaipata boyfriend wapi kama unakaa hivi?
Aha.
Wewe utaipata boyfriend mkali.
Kwa nini nakaaje? Eish. Wewe ona tu kwanza, wewe huwezi kuwa ligi yangu, huwezi kuwa ligi yangu. Naona venye wewe unakaa.
Ligi kwani wewe ni mchezaji wa mpira? Oh, unaweza jilinganisha na Arsenal. Ni ligi.
Yaani wewe huwezi ni maintain mimi kuwa girlfriend yako, umesikia? Huwezi.
Nendeni.
Kama wewe mwenyewe umeshindwa, afya yako hata afya ndio hauna. Ona venye unakaa. Unakaa mtu mwenye hata atakufa kesho. Sasa wewe ndio utawezana na mimi. Wewe unajua kwa siku wazazi wangu wana spend pesa ngapi ndio yani nikule balanced diet. Wewe unakulanga balanced diet kweli?
Ndio nini? Unapima na kilo.
Sasa wewe
Ina balance.
ukifika class 4, class 5 utafundishwa. Sasa nakwambia Mungu ufike hiyo classes ufundishwe about balanced diet. Umesikia? Uko na swali lingine ya ujinga niulize?
Yaani hakuna maswali ya maana nimekuuliza.
Yote ya ujinga hata i make sense.
Kwa hivyo huwezi kuwa wangu kabisa.
Siwezi kuwa wako. Mimi kwanza mimi huwezi kuwa wangu na huwezi ni afford bro, sawa? Jipe tu shughuli, mambo ya kunifuatafuata kwa njia ni kama tunakimbizana tunakaa wajinga, staki. Umesikia? Hata watu wanashangaa tu na mimi.
Unaweza nipiga picha utanipost kwa Facebook yako.
Aha. Niposti mtu kama wewe. Mtu yani hii area yote wamejua unarudianga class 2. Mimi mtu mwenye nimesoma nijieke na post mtu kama wewe surely. Watu watanifikiriaje? Eish. Yani mimi ati nakupost wewe. Maybe kichwa changu itakuwa imeenda mad, lakini siwezi. Wewe naona ni kama una swali lingine ya ujinga ya kuniuliza. Acha mimi niende, boyfriend yangu ananingoja, alishanibook mwenye ananiweza.
Uko na boyfriend?
Sawa? Niko na boyfriend mwenye ananimanage.
Kwisha. Yaani sinanga bahati jamani.